Katika mahojiano ya hivi karibuni, mwasisi wa Tesla na SpaceX alifichua maendeleo ya kuvutia ambapo wahandisi wa Tesla walipendekeza kuunda gari la umeme linaloweza kuruka. Musk alikiri kuwa anazingatia kwa uzito mradi huu na anaona uwezekano wa kutoa toleo la Tesla linaloweza kuruka katika miaka michache ijayo. Dhana ya magari yanayoweza kuruka imevutia wahandisi na wataalamu wa teknolojia kwa muda mrefu na inatarajiwa kufanya mabadiliko makubwa katika usafiri wa kuondoa msongamano wa miji na kupunguza sana muda wa safari. Gari la Tesla linaweza kuruka lingeendana kikamilifu na maono ya Musk ya mustakabali endelevu, likiwa ni hatua inayofuata katika maendeleo ya usafiri baada ya magari ya umeme na uchunguzi wa anga. Ingawa Tesla haijaunda gari la kuruka, kampuni ina teknolojia nyingi zinazoweza kuhakikisha kuwa utekelezaji wa wazo hili unafanikiwa, kama vile motors za umeme zenye ufanisi mkubwa, betri za kisasa na mifumo ya usalama wa magari ya kujiongoza. Kampuni ya China Xpeng Motors imeendelea kwa kasi kutoka kwa dhana hadi utekelezaji, ikionyesha magari kadhaa ambayo yanaweza kuleta mapinduzi katika usafiri katika kipindi cha karibuni. Miongoni mwa haya ni Land Aircraft Carrier, gari linaloweza kuruka ambalo lilifanikiwa kufanya safari ya majaribio ya mwanadamu. Gari hili lina muundo wa moduli mbili, moduli ya ardhi mothership na moduli ya kuruka. Moduli hizi zinajiunga na kujitenganisha kwa haraka na kuruhusu watumiaji kuchanganua njia ya usafiri kulingana na hali ya sasa. Gari la Xpeng linalotarajiwa kuingia sokoni ni Xpeng AOH HT ambalo linategemewa kutolewa mnamo mwaka 2025 kwa dola 140,000. Kampuni nyingine inayovutia ni Jetson AB kutoka Sweden ambayo inatoa Jetson 1, gari la kuruka la kibinafsi linalofanana na pikipiki ya angani. Jetson 1 ina uzito wa kilogramu 115 tu na inaweza kufikia kasi ya kilomita 102 kwa lisaa. Inatumia joystick ya AIC4 kwa udhibiti na haihitaji leseni ya rubani nchini Marekani. Pia kampuni ya Palvi kutoka Uholanzi imezindua Palvi Liberty, gari la hybrid gyrocopter ambalo lina uwezo wa kufikia kasi ya kilomita 180 kwa lisaa angani na kilomita 160 katika barabara. Bei ya Liberty inatofautiana kati ya dola 300,000 hadi dola 800,000. Hatimaye kampuni ya Asa kutoka kaskazini mwa California imetambulisha prototipu ya Asa E5, gari la kuruka linaloweza kubadilisha kati ya usafiri wa barabarani na angani kwa urahisi, likitumia mseto wa nguvu ya betri na injini ya petroli. Bei ya Asa E5 inakadiriwa kuwa dola 780,000. Kwa hivyo, magari ya kuruka yanaanza kuwa halisi, na ni wazi kuwa teknolojia hii inaendelea kuleta mapinduzi makubwa katika usafiri wa ardhi na angani. Kufikia hapo sina la ziada, ila na kuacha na kipande hiki cha video ili uweze kujifafanulia jinsi teknolojia inavyoleta mapinduzi hapa duniani. Tazama.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the On that.